Halmashauri itaandaa mkataba ambao utajaza wewe mzazi na mwanasheria wa halmashauri kwamba mimi Lauteri John Kanoni, mkazi wa kijiji cha Mtakuja, mwanangu anaitwa Amina John, endapo atachaguliwa kuingia kidato cha kwanza nitahakikisha nampeleka sekondari. Nisipompeleka yafuatayo yatendeke kwangu. Tutaweka nani pale, alafu una saini na mwanasheria wa halmashauri ana saini, alafu na ile kopi moja inakuja kwangu na nyingine inaenda kwa hakimu wa wilaya. Tulishaelewana pale. Alafu ifike siku shule inafunguliwa, hujampeleka, ni straight, nenda kalime huko na majani. Hauna maana, hauna manufaa kwa watoto. Ndio maana tunaambia mwanze kwenda leba, mkaona akina mama wanavyojifungua, ndio utaona uchungu wa mtoto ukoje. Sasa na kwenye hili la elimu lazima niwalazimishe watu wa Masasi msiotaka kupeleka watoto shule. Hiyo imekaaje? Hey, hayo ndio mambo ya maendeleo. Dunia inayokuja sio ya sasa. Kama wewe elimu haukuipata na mazingira yalikuwa magumu kipindi hicho, sekondari unakuta iko moja. Sasa hivi kila kata kuna sekondari, na tunataka kujenga mabweni hata hiyo kwenye sekondari yenu, watoto wakae kule, waepukane na ngoma hizi zinazopita kwenye madisko na vitu gani, wanakosa muda wa kusoma. Mtoto chini ni miaka mingapi? Tuseme kwa wale wanaosoma shule za msingi na sekondari, ni marufuku kuingia kwenye maeneo ya starehe.